Angalia watu wanaotumikia kwa Mungu kwa kulipwa mshahara, waangalieni, hawatoboi maisha yao yote. Kwa sababu gani? Unajua Mungu hakuna maisha mazuri kama kumdai Mungu. Ukimdai Mungu unapenya, lakini wewe fikiria Mungu anakudai wewe. Ukidaiwa na Mungu utatoboa wapi? Angalia Pentecostal churches, wanakwaya wanalipwa mshahara. Mungu anasema, hakuna andiko linasema mkishapewa thawabu yenu imeisha. Na ndio maana umaskini unakaa ndani ya church. Hatuwezi kumtumikia Mungu kwa chochote, lazima ulipwe, lazima upewe. Na usipolipwa unazira hata kupiga gitaa, unazira hata kufagia, unazira hata kufanya chochote. Na ndio maana unalipwa, unaishi kwa kile ambacho unalipwa. Jifunzeni kumshawishi Mungu, jifunzeni kukufanya Mungu ashindwe kukuchukua. Atakuibaje, atakuuaje wakati unamdai? Atakuruhusuje ufe wakati unamdai? Jifunze kumfanya Mungu akue. Na ndio maana tunafundisha duniani namna ya kuishi miaka mingi duniani. Number 1, heshimu wazazi wako, wapende wazazi wako, wapende, waheshimu, watii. Number 2 inazungumzia hapa, mpende Bwana Mungu wako. Alafu nini cha kufanya? Tafuta wahitaji, wape vitu. Alafu Mungu sasa, unapompa mhitaji, Mungu anakuambia cheki iende upande huu. Yaani unalipa kubili na kuja kwa Mungu. Kwa hiyo unawasaidia. Anasema kwamba wajane ukiwalisha, mimi ni mume wao. Kwa hiyo unakwenda kwa mjane unampa, alafu unamwambia Mungu, umeona mjane wako kule anakula. Lazima ujue Mungu hatakuua. Kwa kila akitaka kukuondoa, Gabriel anambia acha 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 acha, anatudai, atatuletea shida huku, acha acha acha. Maana utamuondoaje mtu ambaye hujamlipa? Tumfanye Mungu ashindwe kutuua. Mkoje nyie? Tumfanye Mungu ashindwe kutuua hapa duniani. Mshawishi bahili kweli. Na ndio maana unakufa unaoza ukiwa tu mochari kabla hujazikwa, alafu umeshaanza kuwa mbaya. Askofu ama mtume anasema kwa kweli huu mwili tunatulaza tu haraka haraka kwa sababu na joto hili limesababisha mwili. Kumbe Mungu anasema ondoa uchafu hapa, nataka iondoke. Jitu chungu mpaka umekufa.